Panapoletwa jeneza, let me take the cup. Panapoletwa jeneza mbele likawekwa, tunaomba kutaka kufahamu ni sunna, ni fardhi au ni wajibu kwamba jeneza limesimama hapa, limeletwa mbele. Sasa watu wanaanza kelele, waumini, simama kwenye kichwa au nenda kwenye kichwa. Hilo neno kweli lipo halipo? Kichwa kiko wapi? Kinatafuta kichwa kwanza. Sasa Habib, tunaomba kisheria, hiyo ni sunna au kwanza ni wajibu, kwamba katika kwamba ukifanya hivyo imekuwa batili swala ya jeneza? Sasa tunakufahamu jeneza, sitaki kueleka karibu nayo kwa hatari. Tuchukulie hapa mfano, jeneza limekaa hapa, maiti iko ndani ya jeneza.
Naam.
Tunataka kufahamu leo tupate ilmu hii, wanaotutazama na waliokuwa nje, kwani ni lazima kusimama imamu kwenda karibu na kichwa au kukitafuta kichwa kilipo, au alivyo tu maiti unaweza kumswalia? Fadhal habibi.
Alhamdulillah, jazakallah khair. Kwa sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati anamsalia jeneza mwanaume alikuwa Mtume anasimama kichwani, mwanamke anasimama katikati kiuno. Hii wasahaba wamenukulu katika hadithi zaidi ya 3 4. Lakini ni muhimu kama mtu hajasimama kichwani umsalie maiti, tayari itakiwa umsalie tu, na hii sunna mustahaba, sio wajib. Sunna mustahaba kama ametaja ulama rahmatullahi alayhim. Naam.
Kwa hiyo maamuma darasa inayopatikana, mkiona jeneza sasa kichwa kiko wapi? Kichwa kipo leo, mngeacha. Mmeshanifahamu, linakuwa zogo. Tazama kichwa, tazama, acheni. Bimaana kwamba atakavyoswaliwa maiti swala imefaa. Ina maana ile sunna habibi utakuwa umeikosa kwa mfano kama ukufanya.
Naam, hata imamu tu anasalia kichwa mfano, lakini nyinyi wote yuko wapi? Safu kwanza yuko wapi? Hayuko kichwani, sio? Hiyo kazi ya imamu tu, wewe maamuma hakuhusu. Naam.
Kwa hiyo ndugu zetu mnaotutazama ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na katika mikoa, ile tabia ya kumsumbua sumbua imamu kichwa kichwa leo ife kupitia busati la mtoro. We tulia tu, swala ile inasihi ya jeneza. Sawa, tumeondoa mushkeli huo.